Wewe umeinuliwa, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa mfalme wa wafalme, umeinuliwa Bwana wa mabwana, umeinuliwa Elishadai, mwamba wa miamba. Asante kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako, maana wewe ni Mungu. Nawe e Bwana umeinuliwa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya. Asante kwa ajili ya neema yako na rehema zako. Asante kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo, e Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa sababu bado uko pamoja nasi. Nawe unainuliwa e Bwana kwa kazi yako. E Mungu, na tunakuona na ulimwengu upate kujua kwamba wewe ndiye Mungu na wewe ndiye Bwana. E Mungu, uinuliwe milele katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa twende kwenye kile kipengele kinachosema utu wa ndani. Amen. Kibiblia, mtu wa ndani ni mwingine na mtu wa nje ni mwingine. Wazungu wanasema inman outman. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanaposema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini anaposema tazama yamekuwa mapya na amekuwa kiumbe kipya, haimbadilishi yule mtu kwa jinsi ya mwili au mtu wa nje, bali anabadilika mtu wa ndani ambaye yeye ndo halisi, hashikiki, hakamatiki. Na Biblia inasema Mungu ni roho. Na kwa mujibu wa maandiko katika Biblia, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6:17, maandiko yanasema yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo ikiwa umeumbwa na Kristo, wewe ni roho moja na Kristo Yesu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libariki sana. Ndivyo Biblia inavyotuambia, si mawazo yetu, si akili, ni neno la Mungu. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo kama ameungwa mtu na Bwana, ameungwa na Yesu Kristo, ameingia ndani yake, anakuwa roho moja naye. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu anaitwa, jina lake ni Imanueli. Imanueli maana yake ni kwamba ni Mungu pamoja na sisi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu pamoja na sisi, lakini anakaa wapi? Ndani. Kwa hiyo huyu mtu wa ndani si mtu wa kawaida, ni mtu mwingine tofauti. Na ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunaomba, tunafanya maombi mara muda mrefu muda mrefu. Mtu mmoja akaniambia kwamba mchungaji, wakati nikiomba najiona kama ni mtu mkubwa, yani naona kama vile naweza kashika hii miti nikafanya nini nikafanya nini, yani najiona mtu fulani hivi, yani nimeshika mahala fulani. Nikamwambia huyo ndio mtu halisi wa ndani, ambao huyo ndio mwenye nguvu na ndio mwenye uweza na ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye kila kitu. Biblia inasema roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu wa ndani ambaye ndiye yeye kabisa wa rohoni ni mtu tofauti na watu wengine. Na huyu mara nyingi sana huwa hatambuliwi na watu. Ila yeye mtu ambaye anajitambua yeye ni wa rohoni, anajijua yeye ni nani katika Kristo na anajua utu wake wa ndani, huwa anajua wengine, yeye hajulikani na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Biblia inasema tena, kama alivyo Bwana ndivyo walivyo tulivyo sisi. Biblia, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni. Kama yeye Kristo alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni. Kwa hiyo sisi ukishaokoka ukiwa ndani ya Kristo si mtu wa kawaida kabisa.
Unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Tatizo ni kwamba watu wengi hawajijui wao ni nani, hawajitambui, na ndio maana shetani anaweza akawachekecha kama anavyo, kwa sababu shetani ye kazi yake ni kukudanganya kwa njia ya hiyo Biblia ulionayo. Kwa sababu kama aliweza kumdanganya Hawa baba yetu na Adamu, alimpiga cross tu ya kidesign, ya kistyle fulani, chenga. Sasa kama haujui namna kuombea akili zako, ufahamu wako, kiroho chako, umjue Kristo, unaweza ukayumbishwa kwenye ulimwengu na umeokoka, ukasumbuka na umeokoka, na wewe ni mtumishi na umeokoka, lakini unapigwa chenga kila itwapo leo kwa sababu hujitambui wewe ni nani. Na mtu wa rohoni ni tofauti na mtu wa nje. Huyu mtu wa nje ambaye ni mimi, naangalia naona nyie viti, naona nyie mmekaa, naona nyie hapa nini, lakini mtu wa ndani haangalii hivyo. Akiangalia hivi anaona kiroho, na huyo ndio anayetakiwa aonekane au awepo au watu wajijue wao ni nani ndani katika Kristo Yesu. Na usipojua jambo hili, kuna vingine utakwama. Utakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata pia macho yake mtu wa ndani tofauti na macho ya mtu wa nje. Masikio ya mtu wa ndani tofauti na masikio ya mtu wa nje. Masikio ya ndani, kwa mujibu wa maandiko, Yesu alisema kwamba kwenye Mathayo 13:13, sikieni mpate kusikia. Kwa hiyo unaweza ukasikia usisikie. Unaweza ukasikia usisikie. Na vivyo hivyo mtu wa ndani unaweza ukatizama usione. Na ndio maana kwenye Biblia kitabu cha Isaya maandiko yanatuambia ni nani aliye kipofu isipokuwa ni mtumishi wangu? Nani aliye kiziwi isipokuwa ni mtumishi wangu? Unaona mambo mengi yatilii maanani. Masikio yako ni mazito, ni magumu kusikia. Na anasema ni watumishi. Kwa nini? Kwa sababu kama hujajua kwamba huu mwili ni mwili tu, lakini yuko mtu halisi ambaye ni wa ndani, huyo ndio anatengeneza uhusiano wa mtu na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio Yesu, Roho Mtakatifu ndio Mungu, Roho Mtakatifu ndio Mungu Baba, Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Yeye ndio Yesu, anamwakilisha Yesu, anamwakilisha Mungu Baba. Kwa hiyo ukimwabudu Roho Mtakatifu unamwabudu Yesu, unamwabudu Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anipe maneno niweze nikuelezea unielewe, maana si kila mtu anaweza kujua jambo hili. Watu wengi sana wameokoka na wanasema Yesu ni Bwana, lakini ukiwatizama hawamaanishi wanachosema, kwa sababu hawajitambui wao ni nani. Mzee, mtoto, sisi we are spiritual man, si watu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Biblia inasema yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye, aliyeumbwa na Kristo Yesu ni roho moja na Kristo. Maisha yetu ya ndani yainapo kama Kristo Yesu alivyo. Ikiwa mimi kama Yesu ni Emanueli, Mungu pamoja na mimi, Mungu pamoja na mimi, uwe na uhakika kwamba yule mtu wa ndani aliyevaa huu mwili, nikikanyaga Yesu amekanyaga, nikitembea Yesu ametembea, nikienda Yesu ameenda, nikitizama Yesu ametizama. Mimi sio wa kawaida. Na huyu mtu wa rohoni, kuishi kwake, kula kwake ni neno la Mungu fresh. Ukimlisha mapokeo anakufa. Maana maandiko yanasema neno la Bwana hili, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lisipokuwa Ndani ya mtu, si kande, si mapokeo, si porojo. Na ndio maana watu wengi wa ndani wamekufa kwa watu ambao vinywa vyao vinasema Yesu ni Bwana, lakini walishakufa. Kama wanabisha, nenda kaulize Gehazi, alikuwa na Elisha. Elisha akazungukwa na watu wengi, alafu Gehazi anasema bwana wangu tumekwisha. Kama alivyo watu wengine leo hii ni watumishi wa Mungu, lakini kuna mahali ukifika mvua haijanyesha, oh, tutakula nini? Tutaishije leo? Tutafanya nini? Mvua inyeshi, sikutonya ye alikutaika bwete. Nini shida? Hajijui, na alishapoteza position, na alishakufa. Elisha akamwambia, Bwana, nakuomba mfungue macho. Maana ni kwamba macho yake ya rohoni yalikuwa yamefungwa. Huyo ni mtu wa rohoni, ana macho, ana mikono, anatembea, haoni. Na yuko na mtu mwenye upako zaidi ya Eliya, kiasi kwamba kama Elisha angeondoka angetakiwa Gehazi awe na mara 4 ya upako wa Elisha, lakini haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tunakuja sasa pale Biblia inasema kwamba mkiishi kwa Roho, enendeni kwa Roho. Mkiishi kwa Roho, enendeni kwa Roho. Mkiishi kwa Roho, enendeni kwa Roho. Mkiishi ndani ya Roho, tembeeni kwa Roho, ndani ya Roho, ndani ya Kristo, katika Roho Mtakatifu. Hauishi tu, unaishi ndani ya Roho. Roho yako inaishi ndani ya Kristo, ndiko kwenye uhai. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Matendo, fungua kitabu cha Matendo Mitume. Matendo Mitume. Matendo Mitume 17:28. Biblia inasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Hebu sema ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kinyume chake, nje yake yeye hauishi, hauendi, hauwi na uhai. Ndani yake tunaishi, nje yake hakuna maisha. Ndani yake tunakwenda, nje yake hakuna kwenda. Nje yake, nje wapi? Nje ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Huyu ni mtu mwingine, si yule tena. Na ndio maana nisikilize, wewe kama ni mtu wa rohoni una uwezo wa kugawanyika. Nisikilize, labda nikupe shuhuda zangu mwenyewe. Mimi naweza nikawa madhabahuni hapa naomba. Wakati naomba, ghafla naendelea kuomba, kunena kwa lugha na kuomba na kuomba. Ninaweza nikaondoka, lakini niko madhabahuni. Ninaenda kwenye kambi fulani, watu wanaongea, wanajadili kuhusu Enoch, na nikapewa namna ya kuwashughulikia. Niko hapa lakini nimeenda. Masikio yangu yanaweza kaenda center, yakaenda kwenye nyumba za watu, yakaenda wapi, lakini niko hapa. Huyo ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaona mwili uko hapa, lakini nimesafiri, ninaondoka. Ndio maana Paulo alisema ingawa niko mbali lakini niko na nyinyi. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakupaisha, akakugawanyisha. Sasa si vitu vingi sana unaweza kufundisha makanisani wakaelewa, kwa sababu makanisa mengi yanamtaja shetani kuliko Yesu. Siku za mwisho watu wanaongea kuhusu shetani kuliko Yesu, kiasi kwamba watu wa Mungu hawajijui hata wao ni nani. Wana hofu na shetani kuliko kuwa na hofu na Yesu Kristo.
Huwa kuna wakati nilifika mahali nikajiuliza, Biblia inasema kana kwamba tena kama maneno naambia, ukitaka kujua watu wengi ambao sasa si wengi waoni, ghafla analipuka, yani sijui nani, yani hata kisheria sheria kama ulimwengu wa mwili tu, bila kujua kwamba wewe ndio ushuhuda mmoja afu niendelee. Kuna kanisa fulani, kuna binti mmoja alikuwa ni mwombaji sana na anampenda Yesu. Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa kiti cha mwisho. Kwa hiyo pale kanisani watu wakawa wanamtaka huko mtaani, wanamtafuta wampate, wanashindwa. Kama unavyojua ni binti, alikuwa amemaliza chuo, kwa hiyo amepata tu kazi mahali anajisikiza, anafanya shughuli zake, anakaa kwake. Kwa hiyo kama ameabudu kanisa fulani fulani ambako kule alikokuwepo. Kwa hiyo ameenda akaendelea akaendelea, usiku watu wakawa wanamvizia ili waende wakambake. Kwa hiyo wakifungua mlango, wakichungulia dirishani, wanakuta pembeni ya ule mdada kuna jamaa moja linene la kifua la misuli limekaa namna hii. Wakaanza kusema kwa mtaani, Yesu wangu, si tunafikiri mpendwa, kumbe kuna jamaa analala kule ndani. Habari zikamfikia mchungaji. Mchungaji kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao cha tatu ikamtenga. Walipomtenga dada akaendelea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea na Bwana. Siku ya siku ikabidi watafute wapelelezi. Kama walivyo watu wengi, wakatafuta wapelelezi. Mchungaji akatuma wapelelezi waende kupeleleze kwa ule mama mwenye nyumba. Cha ajabu ni kwamba ile nyumba unaingia kwanza getini, mama mwenye nyumba ana funguo. So unajua nyumba za Uswahilini za mjini. Kwa hiyo anafunga na dirisha, ameshaingia, anaingia ndani geti, kuna chumba cha uani. Kwa hiyo hakuna mlango mwingine, kuna uzio. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanachungulia kwa dirishani, kwa nyumba kuna dirisha. Kwa hiyo mama mwenye nyumba akasema hakuna mtu anakujaga hapa, huyu ni mwanangu, sijawahi kuonaga, kwa sababu kila anapokuja hapa lazima kwanza aje hapa nyumbani anisalimie, aombe na mimi ndio aende akalale. Wakati mwingine tunapika hapa, sasa sijawahi kuonaga. Upelelezi ukaendelea. Siku ya siku mzee mmoja wa kanisa hekima akaenda akasema, hebu tumwambie Mungu. Wakashikana mikono na mke wake akaomba. Ghafla wakafunuliwa pale pale macho yao. Wakaona kwamba yule binti anakuja anaenda zake nyumbani na pambio, nitamwimbia Bwana shetani niache. Kaingia mpaka ndani, kafunga mlango. Ghafla akaja malaika kama kipepeo, ki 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 ki, akapaa. Alafu kabla amepaa hajajua ameelekea wapi, wakaja watu sasa wale ambao wanakuja kumvizia, si unafahamu? Si unafahamu? Wakaenda wanakula kwanza chabo. Walipokula chabo wakaona lijitu limekaa. Kumbe Mungu aliwapiga macho yao, wakaona kama kuna mtu, ili wawe na hofu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wasimfuatilie tena, waone kwamba ana hofu, kwa sababu Mungu ni mambo yote. Mungu pia ni mume. Haleluya. Bwana Yesu sana. Imekuja kujulikana, Bwana akasema tayari umeshamdhalilisha sana kwa jinsi ya mwili. Wamemdhalilisha sana na kuhubiri mpaka povu. Watu wengine wasinzi tu hapa, ila nini wanajifanya walokole. Amezalilishwa sana. Moyo wa mwanamke ni tofauti na moyo wa mwanaume. Akaghadhibika, akaamua kukaa nyumbani, kwa sababu ukweli, kabla ukweli hujaonekana halikuwa haoni shida. Ukweli ulivyomulikana akashindwa kuvumilia, akasema akaenda. Wale wale wazee wakaenda wakamtia moyo, akaendelea na kazi, akaendelea na kuhubiri. Jina la Bwana Yesu aliye sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo shida iko wapi? Ni watu hawaoni kama Gehazi. Kwa kurupuka kuongea vitu. Kama unavyojua na wale tulioanza nao hapa, wengi wamesema hawa wachawi, hawa wa nini, lakini wanashangaa sisi ambao tunasema wachawi tunaendelea, tunakanyaga, tunapita katikati yao, tunapita kwenye migongo yao. Kama wana Mungu wakemee basi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakemee, wamzuie Mungu tuliye naye.
Sio na Mungu. Lakini tunaendelea. Hatukwami na hatutakwama. Na ndio maana tumemwombea Elias hapa, Mungu amtie nguvu, ni engineer. Chuo kitajengwa University ya Mountain Rock Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue wewe ni nani katika Kristo. Jijue wewe ni nani. Wewe si mtu wa kawaida kawaida tu. Tukaambiwa hakuna mahali kwenda kuabudu, kaeni ndani. Nitaabudu hapa, nitaweka madhabahu yangu. Nataka niwapeleke shule. Tukamuuliza Mungu, tunaenda shule gani hiyo tena? Nataka niwapeleke shule. Kwa hiyo cha kwanza tukasukuma kununua madaftari. Sasa kule kijijini hakuna hata counter book, kuna madaftari tu. Tukasukuma kununua madaftari, tukanunua madaftari mengi tu. Likiisha tunanunua lingine, likiisha tunanunua lingine. Tuko tumekaa, hatuna mawasiliano ya ndugu, hatuna mawasiliano ya mjomba, hawajui tuko wapi. Tumejificha, tuko porini, lakini tuko chuo cha Roho Mtakatifu. Mungu anatufundisha namna mtu wa ndani anavyoweza kuishi. Wakati mwingine ndugu zetu walikuwa hata hawajui tuko wapi. Hasa mimi huko nilipokuwa, wengine wakati naondoka kule, wengine walikuwa wanasema kama mimi nishakufa. Tukawa tumekaa kwenye maombi na tuko darasani, hatuendi kuabudu sehemu yoyote. Wachungaji wa lile eneo lililokuwepo wakaanza kusema, Enoko ameanguka dhambini, ameacha wokovu, haendi kanisani, haendi wapi. Kwa sababu gani? Wanaenda kwa staili ya kawaida tu, hawaendi kuchunguza mambo kiroho, wajue huyu mtu imekuwaje, waone kama Yesu anavyoona, wanaona kama dini zinavyoona. Na ndio maana maandiko yanasema nimeweka jiwe katika Sayuni la kujikwaza mguu. Maana ni kwamba wewe unaweza ukafikiri una hukumu, kumbe unajikwaa kwake, unajikwaa. Tukakaa hapo, ndipo tulianza kufunuliwa mtu wa rohoni. Siku moja nikamwambia Bwana, mimi najua si mtu wa kawaida, mimi ni Myahudi, ni baba yangu ni Ibrahim, nataka unipeleke nyumbani kwa baba yangu Ibrahim. Usiku huo huo ghafla nikaa nimetolewa, niko Yafa. Unajua Yafa? Sasa uangalia hata usome Biblia sasa. Yafa upajui? Jamani, hata Yafa upajui? Hata Israeli upajui? Afu nakatiza mitaa ya baadaye nikatoka nikaenda Yerusalemu, mji wa Daudi. Yaani mimi Myahudi kabisa. Yaani baba yangu ni Ibrahimu. Hapo Bwana akatuambia kwamba, akatufundisha jinsi unapokuwa ni Mgogo au ni Mchaga, anavyokubadilisha kutoka kwenye taratibu zenu kuingia kwenye ule ukoo. Unapandikizwa, unakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo maagano yale ya Ibrahim na Isaka, Mungu hakufunga agano na kanisa, hakufunga agano na Wagogo, alifunga agano na Israeli. Kwa hiyo lazima uingie Israeli. Kwa yale maagano yote ukishaokolewa, yale maagano yote ya Ibrahim, Isaka na Yakobo yanakuja na yanakuvaa ngao. Kinachotakiwa Mungu sasa, Mungu, tuliza miguu yako nyumbani kwako. Hawatulizi. Ni heri ukae miguuni kwa Bwana kuliko kukimbia kimbia. Sizungumzii kama tusifanye kazi. Tufanye kazi, maana asiyefanya kazi na asile. Tena nasema asile kabisa chakula. Lakini namna tu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunategemea kuwa na miradi mikubwa ambayo wa kuendesha ni watu walio kanisani. Hatuwezi kwenda kutafuta contractor kule, kutafuta wapi kule, kutafuta wapi kule, watu walio kanisani. Na ndio maana pia tunasomesha watoto, kwa sababu huduma tulionao ni endelevu. Tukiondoka leo watakuja watu wengine wataendelea. Mbona wakina Hagin wanaendelea watoto wao, wakina nini, wakina wanaingia watoto wao.
Iwe endelevu, maono yetu yaendelee, lakini pia wewe ujijue ni nani. Usiishi tu kama mlokole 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 mlokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Haleluya. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu katika Kristo akusaidie. Cha msingi ujitambue. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna miradi mingi ya kufanya. Hasa usije ukashangaa unapitwa tu, kwa sababu mimi kama mchungaji siwezi kumpa mtu ambaye hatulii, ambaye Mungu wake lazima ujitambue. Nimeishi, nimeenda kutumika, nimekuta watumishi wako, lakini wakati namtafuta Mungu pale, Mungu akanipa na maelekezo namna wao wanatakiwa waishi, wakanipuuza. Nimechomoka kwenye ile shimo, unataka warushie kamba, bado anadharau, bado wamekwama, na bado unatafuta namna kuwatoa, bado wamekwama. Akili zao zimeshikwa kwenye mazingira, hawachomoki hapo. Dini zimekakamata akili, bila kufahamu kwamba sisi ni watu wengine katika Kristo. Tunataka tuishi sawa na Roho Mtakatifu anapotaka tuishi. Tuna mwili huu, lakini sisi kwa ndani ni watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Moyo wangu
Niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi,
yes, moyo wangu wazi,
moyo wangu wazi,
moyo wangu wazi,
niko hapa,
Miguu yangu, kwenye miguu yangu, kwenye miguu yangu, kwenye miguu yangu, kwenye miguu yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye miguu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Daudi alisema wanaotea miguu yangu wainase nafsi yangu, katika jina la Yesu ninaachia damu ya Yesu kwenye miguu yangu, kwenye miguu yangu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ilitekwa, ilifungwa, ifunguke sasa, ifunguke sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila cheni za utumwa wa kipepo zivunjike, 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 zivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kila maneno yaliyotamkwa juu yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu, popote aliposema, popote aliposema, kwa jina la Yesu, naachia damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi na kwenye mbingu zilizo juu, kwa jina la Yesu nayafuta hayo maneno, nayafunga, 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 nayarudisha, nayarudisha kwao, kwao, kwao. Piga mara saba, piga mara saba, piga mara saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaliyosemwa kwamba sitafanikiwa, ninayafuta, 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 nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu, ni mtoto wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu. Baba yangu aliambiwa na Bwana kwamba uzao wako, uzao wako baada yako utabarikiwa, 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 utabarikiwa. Na mimi kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye msalaba wa Kristo ninapokea baraka za baba yangu, za Ibrahimu, za Isaka, za Yakobo, kwa jina la Yesu. Sitakuwa mkia, nitapita katikati yenu huku mnaona, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nisaidie roho yangu, maisha yangu yakupendeze wewe, yakupendeze wewe, yakupendeze wewe, yakupendeze wewe, yakupendeze wewe. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nikawe msaada Ni mwema katika jina la Yesu Kristo. Sema na Mungu, sema na